Okay, sawa. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza na Mr. Side?
Tulikutana. Yeye alikuwa ananifahamu na alikuwa ananifuatilia, lakini namna ya kunifikia ndo ilikuwa kipengele. Kwa hiyo tulikutana, mimi tuliunganishwa na mtu ambaye ananijua mimi na anamjua yeye. Yes.
Okay, na umedumu naye kwenye mahusiano muda gani hadi mfikia sasa hivi halali yake?
Tunakaribia mwaka.
Safi sana.
Na nani alikuwa wa kwanza kumuongelesha mwenzie? Kusemeshana mpaka mkawa connected sasa. Kama alikuwepo wa katikati, lakini kuna wakati huyo wa katikati aliwaacha mzungumze wenyewe, yeye hayupo na nyie mkakubaliana mpaka mlipofikia. Ilikuwaje hapo?
Tuliongea tu kwenye simu, huyo mtu alikuwa, yani alipiga simu. Yes, I do kwake, mimi niko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaongea kwenye simu, baada pale tukatafutana wenyewe DM. Kwa hiyo baada pale ndo tukabadilishana namba. Of course yule mtu hakutuunganisha direct. Yes. Kwa hiyo tuliongea tu pale, baada pale tukatafutana wenyewe.
Okay.
Yeye ndo alianza kunitafuta.
Kwa nini sasa hivi Bwana Saidi haumposti kwenye mitandao ya kijamii na watu hawajakuzoea hivyo? Ukilinganisha mahusiano yako ya mwanzoni yaliyopita na ndoa zako, ilikuwa lazima
Kumposti anamposti ila kumuonesha.
ndo hivyo namaanisha, kwa maana kumuonesha umma waweze kumtambua Bwana Side ndo huyu.
Ehe. Ndio.
Unamuhide hide sana. Nini kipo nyuma hapa?
Maamuzi, vitu vinabadilika, tunakuwa. Nimeona pia yani sijaona faida ya kuwa naweka vitu vyangu public. Yes, kwa maamuzi tu, hakuna kitu kingine.
Hujashinikizwa na mtu yoyote, ni wewe mwenyewe.
Hapana.
Okay. Tukirudi pia usiku wa chai ambao ulifanyika pale na mambo mengi sana yalitokea. Kuna bana ambayo iliandikwa maneno, na hayo maneno yaliandikwa hivi kwenye hiyo bana: nyota ninayo, ndoa zinanifuata. Lakini mwisho wa siku baada ya watu kuingia ingia pale ndani, ikapita tepu wakaziba yale maneno. Ni nani aliyeandika vile na ilikuwa inalenga nini zaidi?
Sijajua kwa wapambaji, lakini nakumbuka nilikuwa tu saloon na endelea kuangalia vitu vinavyoendelea huko ukumbini na nini na nini. Kwenye picha zangu nikakuta video ina hayo maneno. Kwa hiyo nikaomba tu ya tolewe kwa sababu sikutaka wala sikusema hivyo vitu viandikwe. Kwa hiyo nilivyoona nikamwambia tunaomba hayo maneno yasiwepo. Na wakanisikiliza, nashukuru, wakayaziba.
Ni nani ambaye alikuwa anahusika na kucoordinate vitu kiasi kwamba mpaka likaandikwa maneno hayo wakati mwenyewe hujui mwenye shughuli yako?
Wakati wewe hujui.
Sasa si wapambaji.
Kuna maneno ya watu pia yapo.
Kuna
Kuna mtu ambaye alihusika.
Mtu gani? Mtu gani?
Dokta.
Sidhani.
Na ndio mtu wako wa karibu sana kwenye majambo ambayo alifanya organization hiyo.
Sidhani kama yeye ndo aliagiza hicho kitu.
Yaani kwamba walivyoona tayari mambo yanaanza kuwa mengi kuhusiana na yale kwenye hiyo bana, ndo mkaona bora muitoe, lakini mwanzoni plani ilikuwa na yenyewe iwepo.
Hapana, alafu hata mambo hayakuwa mengi wala hatukuplan kuandika chochote. Ila ni mimi mwenyewe nilivyoiona, kwa sababu hata muda ambao nimeiona ukumbini kulikuwa bado hamna watu, ni mapema. Kwa hata nilivyoambia ifutwe pia ilifutwa mapema. Kwa hiyo hata watu ambao waliona kupitia labda zile video pia ambazo mimi niliziona, kwa sababu zilitumwa nyingine kwenye group. Kuna rafiki yangu alikuwa anaposti Chris Instagram. Kwa hata kama kuna waliona walionea huko, yani sio kwamba kwenye kwamba zilienda sijui viral hayo maneno nini, hapana.